Shekhe, unajua umezungumzia ilmu ya huyu sheitani. Wakati mwingi sana mtu unampata katika machafu nakuambia kwamba mimi sheitani alinilipwa, alikuwa na nguvu zaidi akanipiku.
Ndio.
Inawezekana mtu mbele ya Mwenyezi Mungu akajitetea na shetani akasema, "Shetani hapa mimi hata mimi mwenyewe sijui nilifika vipi." Kuna mtu utampata pia naye pombe ndo huyo yuko ndani, anasema anajaribu kutoka hatoki kwa sababu shetani yuko naye.
Ndio yuko ndani. Ndio.
Hii excuse kwamba niko na shetani, shetani amekataa kabisa na mimi, je, inawezekana mtu akajitetea nayo ama inakuwaje?
Swali zuri sana na Abubakar.
Ndio.
Ni hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba sisi, alipomuumba kwanza Sayyidina Adam, waliishi wapi kabla ya kuletwa duniani? Waliishi katika pepo ya Mwenyezi Mungu, sio?
Ndio.
Wakaambiwa msile katika mti fulani. Aliyewafanya na kuwaghilibu ni nani?
Huyu
Huyu huyu shetani. Kwa hivyo kazi yake alianza huko na ugomvi wake na hasira zake zilianza kwa yule aliyesababisha yeye afukuzwe kwenye rehema za nani? Akaanza kumfuata Adam kwa maneno mazuri. Wanasema aliingiaje peponi katika ile neema au janna aliyokuwa akiishi Sayyidina Adam na mama yetu Hawa, aliingiaje hapa? Ona kuna ulinzi mkali, haingia akilini, yani ameingiaje? Si aliingia kama mdudu nyoka, akaenda pale getini amejibadilisha kama nyoka, maanake amepewa uwezo huu. Zote hizi Mwenyezi Mungu amempa, ili ndio tutakuja kwenye swali lako, macha nikiendelea kulidadavua. Kwa hivyo akaingia akamghilibu, akamdanganya, akaanza kufanyia fitna Saidina Adam kule, akamwambia wewe usiwe mjinga bwana, umeambiwa miti yote matunda yote kula isipokuwa huu. Unajua huu maana yake? Huu maana yake ukionja tu hapa ndio milele, utaishi milele katika neema kama hii.
Ndio.
Lakini ukiwa utaukwepa kwepa, ipo siku utafanyaje? Utatolewa hapa. Na mwanadamu siku zote, hata sisi tuka kikawaida, ukiambiwa bwana fanya jambo fulani ili udumu katika kazi yako, kazi yako unaipenda, kazi yako ndio inasaidia watoto kwenda shule na kulipa karo na ada, kazi yako ndio inakufanyia ujenge, ufanye mambo yako, pengine una kaujenzi chako. Sio kila mtu anapenda kazi yake ile ambayo kwamba inamsaidia kuendesha maisha yake. Kuna mtu anaichukia? Si ndio maana unamuona asubuhi anajikimu, pengine hata anaweza kuchelewa swala, lakini kazini asifanyeje? Asichelewe. Si ndio tuko hivi? Sasa Adam hapa, ile neema aliyokuwa anaitumia pale katika ile janna, mtu kuja kumwambia kesho na kesho kutwa utaondolewa, ilikuwa ni jambo litakalomfanya aogope sana. Sasa Ibilisi au shetani huyu alikuja kwa njia hiyo akamwambia Adam, wewe ukitaka kuishi hapo usitoke katika neema kama hii na mkeo kama huyu na mama mrembo kama huyu Hawa, basi kula katika ule mti uliokatazwa. Ukitaka mulki la yabla, basi kula. Na akaingia kichwa kichwa, akaona huyu ni nasihun amin, huyu ni aliyekuja kiumbe huku mzuri, amekuja kuninasihi na kunipa nasaha nzuri kwamba mimi nikitaka kuishi hapa milele na milele, umri usiokuwa na mwisho, na naishi kwa neema na naogelea kwenye neema hizi, basi nimeambiwa nile katika mti huu. Akaenda akafanyaje? Akala katika. Mwenyezi Mungu anasema fawaswasa lahuma shaitanu, kaleta neno hili hili katika Quran surati Araf. Shaitani akatia wasiwasi wote wawili, Adam na mama yetu Hawa, kwamba akawaweka katika mkutano huko huko katika janna, akawaambia jamani, nawaambieni ukweli mimi. Waqasamahuma, akawaapia Allah, na hapa kwa aliyewaumba, inni lakuma lamina nasihin, Mimi ni katika watu wanaowatakia nyinyi mema, kwamba mle katika ule mti mliokatazwa, kwa sababu mkila katika ule mti mtabaki hapa milele, hakuna atakayewatoa tena. Wakaenda wakauvamia mti wakala. Baada tu ya kula matunda yale, tayari Adam akajiona kumbe mimi niko uchi, alikuwa hajui hilo.
Ndio.
Akawa anakimbia kwenye miti anakata ili kujificha nini uchi wake. Mwenyezi Mungu akamwambia, basi nyinyi mliambiwa msile katika ule mti, mmekula, tokeni. Shetani yeye ametoka, amefurahi, ameshinda nani wake. Ndio akasema, bwana, nimeanza na baba yao huyu Adam, nimemdanganya, nipe nafasi ya kuishi kizazi chake pia nikafanya kazi ili nipate na mimi kundi. Akaambiwa nenda kafanya hiyo shughuli. Kwa hivyo mtu akija siku ya Kiyama, akasema mimi nimefanya kosa fulani, mimi nimelewa umri wangu wote, mimi nimeangukia katika madhambi ya kuzini, mimi nimekula riba, mimi nimekula mali za mayatima, lakini yote haya nimeyafanya kwa sababu shetani ameniadhibu, shetani amenishinda. Je, atakuwa na hoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hoja hakuna, kwa sababu Adam, ingelikuwa ni kweli Mwenyezi Mungu atawasikiliza watu wenye excuse kama hii, angempa excuse Adam. Hakumpa na hakukubaliwa udhuru wake. Hakuambiwa bwana, nimekusamehe, endelea kukaa wapi? Endelea kukaa katika pepo. Akaambiwa ukhruju minha, tokeni katika hiyo bustani, eh? Nendeni wapi? Ihbitu, teremkeni katika ardhi.
Ndio.
Nendeni huko mkateseke, nendeni mko mkatafute riziki ambayo mlikuwa mnaipata hapa bila jasho. Nendeni mkaitafute kwa nini? Kwa jasho. Nendeni huko mama Hawa, wewe utaenda kupata kizazi chako, utapata kujifungua na kuzaa kwa uchungu. Nendeni huko katika ardhi, nendeni huko mkapigwe jua, Sheikh. Nendeni huko mkapigwe na maisha. Nendeni huko mkaone vita watu wanapouana. Nendeni huko mkaone kila aina ya uchafu ambao mlikuwa hamupati hapa. Kwa hivyo ingekuwa kuna excuse ya kuweza kusema kwamba mimi shetani amenighilibu, angeanza kusamehewa baba yetu na angekuwa mpaka leo yuko peponi kwa sababu amesamehewa, na pengine tusingepatikana sisi. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya Mwenyezi Mungu, lakini sisi tunachotaka ni engo ile, kama ni kuna msamaha, kuna excuse na watu wakasikilizwa siku ya Kiyama kwamba huyu alikuwa mlevi kwa sababu shetani alimghilibu, basi angeanza kusamehewa baba yetu Adam. Hakusamehewa, na yeyote atakaye singizia au atakayeleta excuse kama hiyo kwa shetani amenighilibu, hatopata nini?
Ndio
Hatosikilizwa na Mwenyezi Mungu. Na uzuri wake Qur'ani kateremka, Mtume akatuletea hadithi, maulama wakatuambia maneno mengi kuhusu nini ubaya wa shetani na namna gani tuweza kujikinga naye. Tukaambiwa jikinge na huyu kiumbe ni mbaya, atakupoteza. Ukiingia kwenye kuswali jikinge naye kwa kusema hivi, ukiingia kulala jikinge naye kwa kusema hivi, ukienda kuoa jikinge na huyu kiumbe mwovu kwa kusema hivi. Tumeambiwa hizo dua, tumeambiwa hayo maneno kem ndani ya vitabu. Ni sisi tuweza kujizuia na sisi tuweza kumuona ni adui na sisi kuweza.